Kumwinua yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia maandiko inaniambia vizuri sana, kulikuwa na amri ambao Nebukadneza alivyotoa katika eneo ya kwao, na Biblia inaniambia kwamba alitoa amri akatengeneza mchongo wa dhahabu, akasema kwamba wakati tarumbeta zitalia kila mtu akaweza kusujudu. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wameogopa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Maandiko inaniambia vizuri sana, kulikuwa na watu ambao walikuwa hawezi badilishwa kwa Mungu. Hata kama kuna miungu, kuna Mungu aliye hai anaweza kuondoa katika hiyo hatari, anaweza kuondoa katika hiyo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaangalia ninaona kwamba hata kama Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa mahali pale na wakasema kwamba sisi tutamwabudu Mungu aliye hai. Sema haleluya.
Amen.
Amri imetoka na inaweza toka kama ya kijiji hiki, isemekane kwamba hapa hakuna kanisa, lakini sisi tutasema kwamba tumekatalia, maana tunamwabudu Mungu aliye hai. Ninaangalia hata kama amri ilitoka, Shadraka, Meshaki na Abednego walisema kwamba sisi hatutaabudu sanamu, sisi hatutaabudu miungu, hatutaabudu Mungu ambaye hatujui. Tunajua Mungu wetu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amri ikatoka, ikasemekana kwamba yule ambaye ataabudu miungu ya Nebukadneza ambayo ni miungu ya dhahabu na sanamu, Biblia inasema kwamba kama haitawezekana, kama kuna mtu ambaye hatamiabudu hiyo miungu, ninaangalia ninaona kwamba ilisemekana yule ambaye atamwabudu atatupwa katika moto. Haleluya.
Amen.
Oh my God. Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba kuna majamaa walikuwa wamesema sisi tunajua Mungu ambaye ndiye Simba wa Yuda, Simba wa kabila, Mungu ambaye hawezi tuacha hata katika hiyo hatari ya moto, hawezi akatuacha katika hiyo mateso, hawezi akatuacha katika hata kama Nebukadneza utachukua upanga utumalize. Tunajua Mungu wetu ni Mungu nani. Yote akasema kwamba hata kama atatutupa katika moto, ila akose kutuokoa, ama atuokoe sisi, tutamwabudu yeye yule aliye jana, leo na hata milele. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika mahali ambapo hata kama serikali itasema hakuna kuhubiri. Siku moja tulikuwa na mkesha hapa, nikasema kwamba hata kama kutatumana tuwekwe pingu, tutaenda kuabudu tukiwa na pingu, maana tunamtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hatuabudu kwa sababu kwamba watu wanataka, hatuabudu kwa sababu wachawi wanataka, hatuabudu kwa sababu majini inataka. Tunamwabudu Mungu maana ni Mungu. Hatumwabudu kwa sababu kijiji inataka, hatumwabudu kwa sababu serikali inataka. Tunamwabudu kwa yeye ni Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inatakikana kwamba ifike mahali ambapo kupatikane watu ambao hawatamwabudu kwa sababu ya mali. Kuna watu wanaabudu Mungu ni kwa sababu wako na mali. Kuna watu wanaabudu Mungu ni kwa sababu wako na manyumba. Kuna watu wanaabudu Mungu kwa sababu wako na magari. Nimekuja kusema kwamba ni nafasi ambapo imefika tukaweze kumwabudu Mungu ambaye yeye ni Mungu na kila wakati habadiliki. Hawezi badilishwa na dhahabu, hawezi badilishwa na miungu mingine, hawezi.
Badiliswa na fedha tunayotafuta, semeni ye. Ni Mungu.
Amen.
Tunamwabudu Mungu. Shadraka, Meshaki, Abednego ikafika mahali wakasema hawa wamekataa. Ninaona kwamba kuna watu walienda kumstaki, wakastaki kina Danieli, Meshaki na Abednego ati hawaabudu sanamu. Ninaona kwamba walipoenda kustaki, Biblia inaniambia kwamba Danieli wakaitwa na Nebukadneza, wakaulizwa, ninyi mko tayari kuabudu Mungu? Wakasema hapana, sisi tunajua Mungu wetu, hatuwezi abudu sanamu. Maandiko inaniambia kwamba saa hiyo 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 Nebukadneza akiwa amejawa na hasira nyingi akasema, wa majamaa ni vichwa ngumu, watupwe kwa moto. Ninaona vile wale wanajeshi wa Nebukadneza wakikamata Shadraka, Meshaki na Abednego, wakamkamata wakamtupa katika ile moto, wakakamata huyo mwingine, oh, Meshaki akatupwa huko. Haleluya! Abednego naye ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipotupwa wakiwa wamevaa vile misuruali, Biblia inaniambia kwamba hao watu hawakulambwa na hata moto. Sema amen. Hawakulambwa na hata moto walipoingia mahali pale.
Amen.
Mfalme akapata na kuchanganyikiwa, akaangalia akasema kwamba, akauliza wale majamaa walikuwa nao, akawauliza, tuliumba watu watatu, mbona mtu wa nne ni nani? Lakini ninaona Nebukadneza akijijibu akisema kwamba ninaona huyu ni kama mwana wa Mungu aliye hai. Akasema kwamba nili ameona, akasema na watolewe kwa haraka. Akawaita Shadraka, Meshaki na Abednego, ondokeni kwa ile moto. Ninaona wakitoka wakiwa sawasawa katika jina la Yesu. Hata kama watakutupa katika moto, utaondoka pale ukiwa dhahabu, ukiwa kile Mungu alivyosema katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hawatazuia za kile Mungu alichopanga juu ya maisha yako, hata kama watakutupa wapi, hata kama ni roho ya umaskini inakusonga, hata kama ni roho ya magonjwa inakugonga, nimekuja kusema kwamba utafulfill your destiny in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Huu sio wakati wa kuyumbayumba. Watu wamesema tutaenda namna gani? Nimekuja niseme kwamba oh, Yesu anaweza tulie naye.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shadraka, Meshaki, Abednego wakaambiwa waondoke, sababu nguvu za Yesu mwana wa Mungu zimeweza kuwashindania. Angalia mfalme akichanganyikiwa, akaambia hao walikuwa nao, hata kama alikuwa amesimamisha kimchongo, ninaona kimchongo kikiondolewa na Yesu akiabudiwa, naona kimchongo kikiwekwa kando, Yesu akaabudiwa. Na wakasema kutoka siku ya leo, Danieli Anania akatangaza, Nebukadneza akasema yule Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego. My brother, my sister, nimekuja nikuambie kwamba haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako, wamesema unajiona, wamesema unajifanya. My brother, my sister, nimekuja kusema kwamba Mungu wako ndiye ataabudiwa, Mungu wako ndiye watakimbilia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Imefika Mungu wako aitwe Mungu, na wengi wakimbilie waseme kama huyo jamaa alikuwa ametupwa pale na ametoka katika ile shimo. Si Danieli ndiye alikuwa ametupwa kwa simba, na alipotupwa akaondoka akiwa sawa. Oh my God, my Father, Shadraka, Meshaki, Abednego wametupwa kwa moto, wametoka wakiwa sawa. My brother, my Sister, nimekuja nikunenee kwamba haijalishi wamekutupa wapi, haijalishi wamesema unajifanya, unasema Mungu wako tunataka kumuona, watakukimbilia waseme hiyo ndiye tunataka, wakasema kwamba huyo Mungu anainua ndiye tunataka. Sema amen.
Amen. Woo.
Hallelujah.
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 Amen.
Ninaangalia ninaona kwamba nikimalizia kitu kinanishangaza. Ilikuwa machuki pale Nebukadneza na kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ati ninaangalia ninaona kwamba wakati walielewa Mungu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ninaangalia ninaona Biblia inaniambia vizuri sana. Maandiko ikasema kwamba wakati walielewa vile Shadraka, Meshaki na Abednego wameweza kushindana, ninaona amri, ambieni mwenzako ni amri itatolewa kwa jina la Yesu, na ni amri katika nchi kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba wakatoa amri, wakasema kutoka leo Shadraka wakiwa pale, naona Shadraka, Meshaki na Abednego wakismile, na walikuwa wametupwa kwa moto waweze kukufa. Kumbe walitoka pale na ushuhuda, wakaokoa wana Israeli. Maandiko inaniambia kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanaambiwa na Nebukadneza, mnajua nini? Nimetangaza kutoka siku ya leo, yule Mungu atakayeabudiwa katika nchi niko nayo ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Oh. Woo.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Moses na kina Roidi atakayeabudiwa mahali hapa katika kijiji ambayo yakifungua. Nimekuja kusema kwamba Mungu tunayemwabudu ndiye atakayemwabudu. Asema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Nimeokoka, tarudi tena Misri, naenda Kanani.
Unajua unaingia Kanani, wajaribu wakatae, watatafuta Mungu wako waseme huyu ndiye tunataka, hii shule ndiyo tulikuwa tunataka. Hata kama walikuwa wamekukataa, walikuwa wamesema kwamba tukaabudu vitu sio wanataka, mwisho wao umefika, wakaanze kusema kwamba hapa tutaabudu Mungu ambaye anayeabudiwa mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamalizia, lakini usiondoke katika wema wa Bwana.
Amen.
Nasikia Biblia inaniambia usiondoke kwa Bwana.
Amen.
Umepitia changamoto, wamekusukuma kwa kona, wakasema kwamba huyu ameisha. Wakitupa Shadraka, Meshaki na Abednego katika ule moto walikuwa wamesema ameisha. Nimekuja kusema kuna watu wanaenda kutokea tena.
Amen.
Kuna maisha inaenda kuwekwa huru tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Walikuwa wamekukataa, na ninaona kwamba walikuwa wamekutupa katika hatari sana. My brother, my sister, oh my God, Shadraka, Meshaki, Abednego walisema hawataabudu sanamu, na wakaweza kusema watamwabudu Mungu aliye hai, hata kama walikuwa katika hatari. Nimekuja kusema nikuhimize kwamba tunayemwabudu Mungu aliye hai pia anaweza kukusaidia kwa jina la Yesu. Katika hiyo hatari, watu wengi watatoa ushuhuda, waseme kwamba huyu Mungu ndiye tunataka, huyo ndiye anafaa kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Simama mbele zake Bwana, tuombe. Tunataka kuomba Bwana.